Tarehe 5 Februari 2026, Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana ilikabidhiwa hundi yenye thamani ya shilingi bilioni 200 na kupewa jukumu la usimamizi na uratibu. Fedha hizo zinatolewa kupitia sekta mbalimbali zikiwemo sekta ya vijana, kilimo, madini, mifugo na uvuvi, viwanda na biashara, habari, utamaduni, sanaa na michezo, elimu, sayansi na teknolojia, mawasiliano na teknolojia ya habari, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa baada ya kukabidhiwa jukumu la uratibu kwa kushirikiana na wizara za kisekta, wizara yangu imeanzisha programu ya kitaifa ya uwezeshaji vijana kiuchumi na kuandaa mwongozo wa utekelezaji wa programu hiyo.
Ndugu zangu, mwenye uwezo wa kunikutanisha na huyu waziri wa vijana ningefurahi sana. Sio anikutanishe na waziri wa vijana tutengeneze maudhui ya kuposti mitandaoni, hapana. Niongee ninayoyaamini yanaweza yakawa suluhisho la matatizo ya vijana wa Kitanzania, nikiwepo na mimi. Tuelewane, injini ya taifa ni vijana. Tusipodili vizuri na hii injini ya taifa, ndiko kule kule Trump anatuma bunduki kama alivyojaribu kutuma bunduki Iran. Tuna bezi tatu za kijeshi ziko Kenya. Usiniambie zile bezi ziko pale kwa ajili ya Wakenya. Kama sio mbwa anayetafuta, kama sio mbwa koko anayetafuta jalala lenye chakula. Kwa sababu wazungu wa Ulaya sasa hivi ni sawa sana mbwa koko anayetafuta jalala lenye chakula. Aliyewaambia serikali ya CCM vijana wana shida ya fedha ni nani? Mimi nataka kwanza nimjue. Unajua wizara ya vijana ilianzishwa kwa lengo la kama kuneutralize kilichotokea Oktoba, au kutupa painkiller, kutupa dawa za kutuliza maumivu ya kile kilichotokea Oktoba. Mimi naamini. Lakini kwa maumivu ambayo Watanzania tunapitia, hatuhitaji painkiller. Tunahitaji operation ya kumaliza tatizo moja kwa moja. Waziri wa vijana, vijana hawahitaji mikopo. Vijana wanahitaji ardhi yao, kuna fedha, yani ardhi yao ndo kila kitu. Nikuulize waziri wa vijana, Marekani ina print dola, lakini ina mahomeless kuliko nchi yote tajiri duniani. Kwa nini isiprint pesa nyingi ikawagaia wale vijana wao? Thamani ya fedha ya Marekani lazima itoke Marekani ije huku nje ikapigane na kina Iran, ikapigane na Urusi, ndio itakuwa na thamani. Yaani najaribu kuongea na huyu waziri kwa sababu at least anaweza akanielewa. Yaani aliyesema vijana wanataka fedha nani? Waziri, nataka mimi na communication na watu wote, wakulima, madalali, watu wote unaojua wewe, mimi na communication nao. Vijana wanahitaji access ya soko. Mfumo wa soko tulionao ambao Mwinyi alituingiza ni wa kibepari. Nitakupa mfano mzuri, sitaki niongee sana alafu nikatoka kwenye reli. Mimi na rafiki yangu dalali, kitu anachoniambia kama kweli Mungu yupo, ni ngumu madalali kuiona pepo kwa namna wanavyowafilisi wakulima. Mkulima hajui soko linaendaje. Sawa? Mtu anakwenda shamba na milioni 10, anarudi na milioni 100 plus. What is that, bro? Watu hawahitaji mitaji, watu wanahitaji soko. Recently nilikuwa naongea na ndugu yangu yuko shamba, akaniambia huku shamba hakuna mtu anayefuga tena. Kwa nini? Ufugaji haulipi. Kuna watu wameua ile biashara ya ufugaji, na mimi najua. Ninavyosema tunahitaji ardhi. Ardhi ikishatoka kwa serikali kuu ikaja kwa JKT, tunatengeneza soko. Niko shamba na ng'ombe wangu wa maziwa, navuna maziwa yangu, nitawapa JKT, JKT atadistribute. Niko Moshi, JKT anaweza akachukua maziwa yangu ya Moshi akapeleka Dar es Salaam, akapeleka Tanga, akapeleka Arusha, akapeleka Singida, Dodoma. Yeye anajua, yeye ndo ana soko. Kazi yangu mimi ni kudili, ni kufocus na ng'ombe wangu. Fedha yangu JKT ananipa mwisho wa mwezi. Ninavyouza maziwa yangu online, naona kabisa lita ya maziwa ikoje. Yaani unali access soko, unajua bidhaa yako unayoiuza unaiuza bei gani. So far unalima nyanya, umejaza fuso, ukija Kariakoo dalali anakupangia bei. There is no room for negotiation. Mi nimeshuhudia watu wana 10 million mtaji wa kilimo umekufa wote.
Navyoitaja JKT ninataja kitu kikubwa sana. Ndio maana mimi sitaki kuongeaongea kama wanasiasa. Tukisha inyang'anya serikali kuu ardhi, we have multi-trillion capital, trilioni ATB, tuna zaidi ya trilioni 10 mtaji. Yes, ardhi ni ya nani? Ishakuwa yetu. Fedha ni fedha, sio physical money. Fedha ni watu ambao tumeshajiarrange. Waziri wa vijana, hatuhitaji fedha, tunahitaji ardhi. Ardhi yetu ni multi-trillion. Kwa nini hamtaki kutupa ardhi tukatengeneza soko? Yaani tukipata ardhi, hizo pesa zenu za nini? Nani aliyesema tunataka fedha wakati fedha watu wanazo? Watu wakipata soko watu wanagawana. Ndugu zangu, au ni mimi tu naona, wengine hawaoni? Tunahitaji ardhi. Kutoka kwenye ardhi tutatengeneza soko. Masoko yote ya Tanzania kutakuwepo na department ya JKT kupokea mzigo. Kazi yako wewe ni kulima tu, yaani unalima huku ukijua unachokilima unakwenda kukiuza bei gani. Ndugu zangu wa Tanzania, serikali ya CCM isituchukulie sisi ni wajinga. Watupe ardhi, the rest will be history. Fedha zipo kwenye ardhi yetu. Kwa nini hawataki kutupa ardhi? Tukipata ardhi tunajiorganize tu. Tukipata ardhi tunatengeneza benki. Tukipata ardhi tunakopeshana mikopo isiyo na stress. Tukipata ardhi tunarekebisha mfumo wetu wa makazi. Tukipata ardhi tunakuwa na uhuru wa kutengeneza mazingira yetu pasipo kuulizwa wewe chama gani. Tukipata ardhi tutawaacha CCM na Chadema wapigane wanavyotaka kupigana, wala hatutawaingilia. Fedha yetu iko ardhini. Huyu waziri mimi nampataje? Nisaidieni. Sio tunatengeneza content, nimpe mchanganuo wangu wa namna JKT inaweza ikawa ndiyo mapinduzi ya umaskini wa Tanzania. Nisaidieni. Sihitaji kutengeneza naye content. Wewe nihakikishie, nipe wewe nihakikishie nikisafiri kwenda sehemu fulani nitamkuta, tutaongea, nimpe layout anachokiona. We don't need physical money. We need our land. Our land is more than physical money. Sisi sio wajinga ndugu zanguni, Watanzania wote sio wapumbavu. Wengine tusipoongea tutaonekana, hata wale wanao operate hii serikali ya CCM watahisi Watanzania wote ni mabogas, wakati tunaona how the world is unfolding, how the world is changing, how capitalism is losing the ground. We can see how the world is unfolding. Yani tukinyamaza wote inakuwa ni aibu. Sasa serikali ya CCM, fedha ni ardhi yetu. We don't need physical money, we need our land. The rest will be history. Tanzania, bilioni 200 ni vidonge vya kutuliza maumivu. Dawa ikiisha nguvu mwilini, maumivu yako pale pale. Tupewe ardhi, tumalize matatizo yote. Kwenye ardhi kuna kila kitu. We will create the market, everything. Tuelimike, sio wasomi.